Nawataka mameneja wote wa mikoa, kazi zinazoendelea, kazi zinazofanywa na mameneja wa mikoa katika kurudisha hali ya kupitika kwa barabara na kurudisha miundombinu kama madaraja ni kazi kubwa sana inayoendelea. Nawataka mameneja wote wahabarishe umma, waambie umma wa Tanzania na kazi zionekane kama hivi inavyofanyika sasa hivi kwamba kazi zinaendelea kama vile ambavyo Mheshimiwa Rais anataka kazi iendelee. Tunaendelea na kazi masaa 24 kuhakikisha kwamba wananchi tunapunguza athari, na pale ambapo hali imezidi kuwa ngumu tunashirikiana na ofisi ya Waziri Mkuu ili kuzidi kuongeza nguvu katika kukabiliana na hali hii. Leo niko hapa kuona hii kazi inavyoendelea na nashukuru kwamba nimekuta kweli kazi inaendelea kukinga kingo za barabara hii ya mkatisho, yani Arusha bypass ya kilomita 4, ambayo ni barabara muhimu sana kiuchumi na vile vile kupunguza msongamano katika mkoa wa jiji la Arusha. Tathmini yetu ya mwanzoni tulipopata yale uharibifu kwenye mwezi Januari, tulikuwa tuna mahitaji ya takriban shilingi bilioni kama 120 ya uharibifu ule uliotokea mwezi Januari, kwa sababu mvua hazijatuacha kwa zaidi ya miezi 6. Kuna baadhi ya maeneo kama kanda ya Ziwa, nyanda za juu kusini mwa nchi yetu, mvua imenyesha tangu mwezi Oktoba. Huu ni mwezi wa 6 au wa 7 hivi, tunaelekea mvua inaendelea kunyesha. Sasa hivi kwa tathmini tulioifanya tunahitaji takriban shilingi bilioni karibu 250 ili kurudisha tu hali ya barabara kupitika, yani tunaita passability. Na tunashukuru kwa hali ilivyo sasa hivi. Mama Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ametupatia shilingi bilioni 66 ambazo tumezisambaza katika mikoa yote na watendaji wote, yani wa mameneja wote wa TANROADS wa mikoa wamepewa kutokana na hali ya dharura ya ile mkoa. Na mpango huo unaratibiwa na kitengo maalum pale makao makuu, lakini vile vile katika ngazi ya mkoa wana timu zao ambazo ni za dharura na wakandarasi ambao tumewatambua kwa mazingira ya dharura, ambao kama hivi mnavyoona wanaweza kuleta vifaa haraka na kurudisha mawasiliano kwa wananchi. Kweli mikoa iliyoathirika sana ni mkoa wa Rukwa, Katavi, mkoa wa Mwanza, mkoa wa Kagera, Kigoma, Mbeya, Songwe na Arusha hapa kama hivi mnavyoona. Kwa ujumla ukiangalia unatofautiana tu kwa ukubwa, lakini athari ni kubwa karibu kwa mikoa yote, pamoja na Dar es Salaam na mikoa ya pwani ya Lindi, Mtwara, ambako juzi hata Mheshimiwa Waziri Mkuu alipita kule kuona athari za mafuriko katika wilaya za Rufiji na maeneo mengineyo.
Mwezi wa 4 tarehe 5 usiku kulitokea mvua kubwa sana katika mkoa wetu wa Arusha. Na moja ya barabara iliyopata madhara makubwa ni barabara hii ya Arusha Bypass. Kama tunavyoona eneo hili kumetokea mmomonyoko mkubwa wa udongo na yamesababishwa na maji mengi yanayotoka katika milima yetu kule Olmotonyi, lakini maeneo ya Sambasha na maeneo ya Timbolo juu ya mlima. Tulifanikiwa kutembea pia kule juu kuweza kuangalia sababu kubwa ya mafuriko haya, na tukakuta sehemu kubwa ni landslide zinatokea, manake milima inamomonyoka kule juu, na chanzo kikubwa ni matumizi tu ya ardhi ambayo yanaendelea katika maeneo ya milimani. Lakini tunaishukuru TANROADS, tuliweza kutoa taarifa za mapema na walitupa kibali cha kuanza kazi hii, ambayo kazi kubwa tunaifanya hapa. Kwanza tunajenga ukuta wa mawe katika barabara yetu hii ili barabara iweze isiathirike kwa kiwango kikubwa. Lakini pia baada ya kumaliza ukuta huu ambao tunajenga takriban kilomita 3.5, tutaendelea kuboresha kwa kujenga tena kuta nyingine pembezoni ili kuweza kuzuia mmomonyoko mkubwa unaoweza kutokea katika eneo hili. Kazi hii inatekelezwa na kampuni ya kutoka Kilimanjaro ya Electronics Tanzania Limited. Na tunategemea kazi hii itakamilika ndani ya siku 60. Na kama mvua haitanyesha tunaendelea kufanya kazi hata majira usiku ili tuweze kumaliza kwa muda mfupi zaidi na kuweza kuendelea kuzuia isiweze kuharibika hata kama mvua zinaendelea kutoka. Lakini pia katika mkoa wa Arusha tumekuwa na barabara nyingine ambazo zimeathirika. Tuna barabara ya kutoka Mbauda kwenda Losjai, kule mwishoni kabisa Losjai katika mpaka wetu na mkoa wa Manyara kulitokea mmomonyoko mkubwa wa ardhi, lakini pia mkandarasi yuko site saa hizi tunaendelea pia kuhamisha mkondo ule wa maji ili barabara yetu iweze kupitika vizuri. Lakini tumepata tena mvua nyingi maeneo ya Longido, katika wilaya yetu ya Longido, maeneo ya Namanga, lakini madhara yakuwa makubwa sana. Bado tunaendelea kuhakiki hizi barabara ili tuendelee kufanya kazi ndogo ndogo kama kuzibua makalvati, kuendelea kuzibua mitaro ili hata mvua zinapoendelea kuja basi mikondo ya maji hiyo iko misafi na kusiwe na madhara makubwa. Nishukuru Wizara ya Ujenzi kupitia waziri mwenye dhamana Mheshimiwa Innocent Bashungwa. Alitupa fedha za kuweza kuanza eneo hili, na katika mkoa wa Arusha, mkoa mzima tumeweza kupata bilioni 2.5 ili tuweze kutembelea maeneo yote yaliyoathirika na kuchukua hatua za haraka. Kwa hiyo tunapenda kuishukuru wizara, lakini pia kushukuru mtendaji mkuu TANROADS. Tuko naye hapa leo, alikuja Arusha kwa kazi hii ili kuweza kukagua barabara zote za Arusha zilizoathirika, hatua gani zinachukuliwa na kuweza kutoa maelekezo mengine ya kitaalamu. Hapa hakukuwa na barabara. Eneo hili lilikuwa ni eneo la shamba na maji yalikuwa yanasambaa katika eneo lote la shamba na kwenda katika mto wa Seliani kule chini. Lakini hata baada ya ujenzi kukamilika mwaka 2018 hakukuwahi kutokea mafuriko ya namna hii. Mafuriko ya namna hii kama ninavyosema yametokea kutokana na mabadiliko ya tabia nchi. Kama wote tunavyofahamu, mwaka huu tuna mvua nyingi nchi nzima. Kwa hiyo mvua zinanyesha kila mahali na madhara ni mengi. Hata ukitembelea mikoa mingine ya Tanzania kuna madhara mengi. Kwa hiyo ni mabadiliko ya tabia nchi, lakini na sisi bado tunaendelea kufanya utafiti na kuweza kujua tutafanya nini kwenye miradi yetu siku zijazo ili kusiwe na tatizo hili kama tunapata mabadiliko mengine ya tabia nchi.
Tunatekeleza mradi wa emergency hapa bypass, barabara bypass Arusha, ambayo kumetokea mafuriko. Kwa hiyo kuna eneo ambalo tumepewa kazi ya kufanya maintenance ya maeneo ambayo yameharibika. Mradi huu sasa hivi tuna wiki ya pili toka tumeuanza na tunatazamia mpaka mwisho wa mwezi wa 5, kama hali itaendelea kuwa vizuri basi tutakuwa tumemaliza. Na tumeshafanya mobilization ya material, tumeleta mashine excavator ziko za kutosha. Kwa hiyo mradi unaendelea vizuri, hatuna ukwamo wowote, tunafanya kazi mpaka usiku ili angalau kusogeza zile siku ziwe chache za utendaji wa hii kazi. Tumejipanga kufanya kazi kwa usiku na mchana kwa sababu tunafunga taa, watu wanafanya kazi usiku na mchana kwa ajili kwamba tuokoe muda wa kuifanya hii kazi kwa muda mfupi. Kwa hiyo kama tulivyosema kwamba ndani ya mwezi huu wa 5 tutakuwa tumekamilisha huu mradi kwa wakati na utaisha kwa wakati. Tuko tumejipanga, kila mahali kuna mafundi na vifaa viko vyote site.